Ni nani na ni kwa nini uko chumbani kwangu? Mbona sikujui?
Pole sana mgonjwa, unajisikiaje sasa hivi lakini? Mimi naitwa Betha, ni nesi, nimeletwa na huyu baba mwenye nyumba. Nije nikuhudumie. Vipi unajisikiaje na hali? Maana hali yako haikuwa nzuri kidogo, ulizimia.
Kwani nimepatwa na kitu gani? Mbona mimi niko sawa tu? Kwa nini hali yangu ilikuwa sio nzuri? Na huyo mbaba mwenyewe yuko wapi? Huyo mzee yuko wapi?
Huyu mzee yupo, nadhani atakuwa huko sebleni. Unamhitaji labda? Maana ameniambia nikuangalie usihangaike sana. Unatakiwa kutulia kwa sababu hali yako hairuhusu ufanye mihangaiko ya aina yoyote ile. Una ujauzito.
Nahitaji kuongea na huyo mzee, naomba uniitie. Alafu naomba asinipangie masharti ya aina yoyote. Huu ni mwili wangu, hata kama ni ujauzito, ujauzito ni wa kwangu, sio wake. Tena asinichezee kabisa. Mimi nahitaji kuongea naye, kama unaweza kumuita.
Afadhali umeamka mpenzi wangu. Unajisikiaje na hali?
Wewe mzee, usiniulize maswali ya kijinga. Mwili wangu unakuhusu kitu gani?
Jamani mke mdogo, sikiliza nikwambie, sasa hivi kuna ujauzito. Na leo tu bado kidogo tu uweze kuharibika kutokana na mama mkwe wako kitendo alichokufanyia. Hajafanya vizuri, nimeumia sana. Alitaka kuniharibia kiumbe changu. Kwa hivyo mimi nakuomba unitunzie kiumbe changu. Huyo mtoto umtunze vizuri. Nitakupa kila kitu utakachohitaji, ila nitunzie huyo mtoto. Sawa? Naomba ujitunze tafadhali. Nitakupa chochote kile unachohitaji. Kuwa tu makini na mwili wako. Nishamwambia nesi aweze kupa maelekezo kila kitu jinsi ya kufanya ili mtoto aweze kuwa na afya nzuri.
Hivi we mzee unajielewa? Huu ni mwili wangu. Nina uwezo wote wa kufanya kitu chochote kile nitakacho. Hata nikiamua kuutoa ujauzito, nina uwezo wa kuutoa. Kwanza unang'ang'ania vipi ujauzito ambao sio wako? Huu ujauzito ni wa mume wangu. Kwa hivyo hata ukitoka, wewe haikuhusu. Sijui unahangaikia kitu gani?
Salhati bwana, fikiria basi kabla ya kuzungumza. Yapime maneno ambayo unatakiwa kuyazungumza kabla hujayatoa kinywani mwako. Unasemaje ujauzito wa mume wako? Mume wako yupi huyo? Rashidi? Rashidi sio mume wako. Huna hiyo habari? Kwanza sikiliza nikwambie. Rashidi hajawahi kukuingilia. Hivi umesahau kwamba mimi ndo nilikutoa usichana wako? Umesahau hilo? Na mimi ndo nilimpa hiyo amri asiweze kuwa na mahusiano na wewe, asikuingilie hata siku moja. Na aliitii hiyo amri kwa sababu anafahamu lengo langu. Kwa hivyo, huo ujauzito ni wa kwangu. Umebeba kiumbe changu. Na ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu. Hivyo nakuomba uutunze. Nimekuambia na ninakuamuru. Hivyo huna budi kusikiliza ninachokuambia. Huo ujauzito ni wa kwangu na natarajia kumpata mtoto.
Yaani we baba, wewe mzee, wewe una roho mbaya sana. Unawezaje kumwambia mtoto wako maneno ya aina hiyo? Yaani ameoa mke alafu wewe ndo unamtumia kweli? Hiyo ni akili au ni laana? Hii familia mna laana nyie. Kwanza niambie hilo ni lengo gani ambalo unaongelea? Una lengo gani na wewe? Lengo gani ambalo unalo? Mimi nimekwambia hivi, hii mimba nikiamua kuitoa naitoa. Usiponiambia hilo lengo lako. Una lengo gani na mimi? Nieleze sasa hivi kabla sijajifurukuta hapa nikajigonga, nikanywa majivu na ikatoka. Sishindwi, dakika mbili tu naweza nikaiharibu hii mimba. Usiponiambia lengo lako ni nini.
Tafadhali Salhat mpenzi wangu, naomba usifanye hivyo. Ukifanya hivyo utakuwa umeniumiza sana. Huyo kiumbe namtegemea sana. Yeye ndo atakayefanikisha mipango yangu. Yeye ndo atakayerithi mali yangu. Nina mali nyingi sana, sina mrithi. Please nakuomba, nisaidie. Nisaidie kutunza hicho kiumbe tafadhali. Nitakufanyia chochote ambacho utakachohitaji kutoka kwangu.
Yaani wewe mzee unathubutu kabisa kunidanganya kwamba huna mrithi. Na Rashidi ni nani kwako? Rashidi ni nani? Au ni mtu ambaye tu mtu baki wewe humjui? Mbona sikuelewi? Usiponiambia kila kitu nikaelewa kinachoendelea katika hii familia na kuahidi nitaitoa hii mimba. Utaka upate huo mtoto unayemtaka. Kwa hivyo, kama unamtaka huyu mtoto, naomba uniambie kila kitu. Kila kitu kinachoendelea katika hii familia. Sasa usiponiambia, mimi najua cha kufanya.
Salhati mama, nakuomba usifanye hivyo. Utakuwa umeniumiza sana. Nitakuelekeza kila kitu. Nitakwambia ni kitu gani ambacho nakitarajia. Sasa sikiliza nikwambie. Huyu mtoto ndo atakayekuwa mrithi wangu kama nilivyokuambia.
Rashidi sio mtoto wangu wa kumzaa, na ndio maana nimekuambia kwamba mimi sina mrithi, na ndio maana nilimtuma akapate kuoa ili na mimi niweze kupata mtoto ambaye ni damu yangu, ambaye atakayerithi mali zangu. Hivyo nakuomba tafadhali, tunza hicho kiumbe. Hicho ndo damu yangu, sina damu nyingine katika hii dunia. Ndo huyo mtoto ambaye tunamtarajia pekee, na malengo yangu yatimie, lazima huyo mtoto azaliwe.
Mungu wangu, ina maana Rashidi sio mtoto wako? Sasa nataka kuniambia Rashidi ni mtoto wa nani? Mbona sielewi? Yaani hii familia ina mambo mengi sana yamejificha ficha humu ndani. Najuta. Najuta mimi. Mpenzi wangu aliniambia ile familia sio nzuri, lakini sikumsikiliza. Hashimu, nayakumbuka maneno yako sasa. Bora ningekusikiliza nisingekuwa nimefika katika hili jumba ambalo halieleweki. Najuta. Najuta mimi.
Sasa mama, mimi naondoka. Mungu akipenda, nitarudi nikiwa nimeambatana na mkweo. Kwa hivyo mama, nitakie tu safari njema huko niendako.
Hivi Salma, una nini wewe? Yaani asubuhi yote hii, yani hata kuja kucha vizuri, umeshaanza kuniletea maneno yako ya ajabu ajabu ambayo hayana nyuma wala mbele. Aya, nakuomba shusha hilo begi lako chini haraka sana. Sitaki kusikia habari zako, sijui naondoka. Naomba ushushe hilo begi haraka sana, sitaki kusikia hizo habari na ubaki hapa nyumbani.
Mama, samahani sana. Naomba usiingilie lolote katika maisha yangu. Usinifuatilie tena tafadhali. Niache na maisha yangu. Ninajua ninachokifanya.
Hivi unafahamu wewe kama unajitafutia balaa wewe mtoto? Unalifahamu hilo? Haya, huko mjini unamfuata nani? Unakwenda kumtafuta nani? Mjini kwenyewe hata hupajui, maskini wa Mungu. Unajua pa kuanzia hata pa kuishia. Unakoenda huna ndugu, huna jamaa, huna rafiki. Unaenda kumtafuta mtu hata hujui alipo. Wewe ni mtoto wa aina gani wewe? Usichoambiwa ukasikia ni nini? Eh? Nakwambia hivi, shusha begi lako chini. Sitaki kusikia hizo habari kabisa, sitaki.
Mama, huko mjini namfuata yule ambaye ni tulizo la moyo wangu mama. Huyo ndo ninayemfuata. Huyo ndo aliyekaa kwenye moyo wangu na hakuna mwingine ambaye atakaa kwenye moyo wangu. Kwa hivyo kuwa tu na amani mama.
Salma mwanangu, nakuambia kwa upole, nikiwa kama mama yako nimekuzaa. Nimekuzaa kwa uchungu. Sitaki mwanangu. Najua una makando kando mengi sana, lakini mwanangu kwa hili yani siruhusu kabisa. Sitaki mwanangu ujiingize katika jambo ambalo unataka kujiingiza. Nisikilize mimi mama yako. Huko mjini unakoenda, huyo Hashimu unayemfuata, hujui anapoishi, hujui anakaa mji gani. Kule hakuna ndugu, kwa wetu hatuna hata ndugu anayeishi mjini. Utaenda kufikia kwa nani? Utalala vibarazani ama utalala stendi? Haya, utalala stendi, utakula nini mwanangu? Kumbuka mwanangu, mimi nilikuzaa kwa uchungu. Sitaki baya lote likutokee mwanangu. Nakuomba unisikilize mimi mama yako. Achana na hiyo safari, maisha yako hivyo mwanangu. Baki. Nakuomba mwanangu.
Mama, wala hata usijali kuhusu mimi. Nchi yetu ni nchi huru. Nchi yetu pia ina watu wenye huruma, japo sio wote, katika 100 wawili. Kwa hivyo kuwa tu na amani mama yangu.
Hivi Salma, umepatwa na nini mwanangu? Hakuna nalokuambia ukalisikia. Umeweka pamba masikioni au umechizika mwanangu? Mi naona umeshawehuka sasa, maana huna unalolisikia kutoka kwangu. Ni nini lakini? Kwa nini unataka uniue kwa presha mimi mama yako? Naomba ushushe hilo begi, shusha. Hakuna kutoka humu ndani.
Mama, kama ni akili zangu kuruka, basi zimeruka kwa ajili ya mapenzi. Na hiki kitakuwa ni kichaa cha mapenzi mama. Nampenda sana Hashimu na nitarudi naye mama. Mama, kwa heri ya kuonana.
Jamani, watu waliosema kuzaa sio kazi, kazi kulea, walikuwa sahihi. Ona sasa maisha ya mwanangu Salma. Nimemzaa mimi, lakini nimeshindwa kumlea mpaka hapa alipofikia. Simuwezi tena, ameshajifanyia maamuzi yake mwenyewe. Anaondoka kwenda mjini hata asikokujua maskini. Nimemzuia, nimeshindwa. Nitafanyaje mimi? Nimekuwa mwanamke mnyonge sana. Nashindwa kumuhimili mwanangu. Nimekosea malezi. Ee Mungu, nilindie wewe mwanangu. Nilindie mimi, nimeshindwa kumlinda mimi, namkabidhi mbele zako mwanangu. Mungu nitunzie Salma wangu.
Salma ana makandokando mengi sana ila nampenda. Ni damu yangu. Ndo mtu pekee ambaye ananipa faraja hapa duniani. Sina ndugu wanaonijali, ila nikikaa na huyu mtoto wangu chizi chizi, basi tu maisha yanaenda. Lakini nikimpoteza huyu nitafanya nini? Sina mtoto mwingine. E Mungu nilindie. Hatimaye sasa nimefika mjini. Haya, nishafika mjini. Sasa sielewi hata napanda gari la kwenda wapi tena. Sielewi popote ninapotakiwa kuanzia safari yangu. Mbona maisha yangu yatakuwa magumu? Nimekataa kumsikiliza mama. Sasa hivi hapa naanza kuwaza. Sielewi hata nitapanda gari la aina gani. Maana kila gari naona lina jina lake. Mara sijui wapi, mara sijui nini nini, majina mengine hata hayaeleweki. Haya, huyo Hashimu naenda kumpatia wapi sijui. Ah, bwana we, Mungu atasaidia tu. Kabla jua halijazama nitakuwa nishapata majibu ni wapi nipande gari la kuelekea wapi. Popote pale nitaanza tu maisha, na nina uhakika nitampata Hashimu wangu. Mungu atanionyesha tu njia, nitampata najua. Yule amekaa katika moyo wangu, ananifanya nitende matendo ambayo saa nyingine pia nikikaa najicheka, lakini lazima nimpate, nitampata tu.